Kwa jina anaitwa Apolinaris Dominic Mtatondwa, kwa jina maarufu Mzinza Igoma. Hii timu yangu ya Pamba naiita ni yangu kwa sababu mimi ni mwanachama na kadi hii hapa ya mwaka 90. Nimewahi kuchukua uongozi kama mwenyekiti msaidizi kwenye miaka ya 90. Timu ya Pamba ilikuwa ndiyo tishio kwa Yanga na Simba. Wakija Mwanza wanalia, tukienda Dar es Salaam wanalia. Sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba wamerudi kwenye ligi. Tunaomba wananchi wa Mwanza, vizazi vipi hamuijui vizuri Pamba ilivyokuwa inacheza. Timu ya Pamba iliwahi kutuletea timu kama Aston Villa ya Uingereza, tukacheza nayo hapa tukatoka draw 2-2. Timu ya Pamba iliwahi kucheza na Albion tukatoka 2-2. Ilitufanya tuone na ile timu ya Zambia iliyozama ya kina Kikwalakwala na kina Mulenga, wote hao tuliwaona kwa sababu ya sifa ya Pamba. Kwa hiyo sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba wameingia ligi daraja la kwanza. Sasa tunaomba wapenzi wa Mwanza wenye wanaopenda mpira, fufueni mioyo yenu, muikubali kwamba Simba ni timu ya Pamba ni timu ya nyumbani, ni timu tishio na imekuja vizuri, msiwe na wasiwasi, imesajili vizuri na ina uongozi mzuri, na tuna imani na uongozi kwamba Pamba mwaka huu historia inajirudia.
Miaka hiyo uwanja wa CCM Kirumba ulikuwa unafurika iwapo timu ya Pamba ilikuwa ikicheza. Hebu wakumbushe kizazi cha sasa hivi, nyie kipindi hicho mlikuwa mnatumia mbinu gani kuhakikisha uwanja wa CCM Kirumba unafurika mashabiki?
Kwa mfano kuifanya ipendeze, tulikuwa na kikosi cha waendesha baiskeli zikiwa zinaongozwa na mzee marehemu, na mzee anaitwa Mang'ombe. Huyu alikuwa anakuja na kikosi cha waendesha baiskeli kwa mbwembwe zote na bendera za Pamba, tunazunguka mji mzima, tunakuja kuzunguka uwanja mzima wa mpira, unahamasika kwa kweli, watu walikuwa wanahamasika, na kwa shukuru Mungu Pamba ilikuwa inacheza mpira ambao unaoona Ulaya sasa hivi ndio walikuwa wanauchanganya hapa mpaka tunakaa tunafurahi, ilikuwa inasisimua.
Ushauri kwa viongozi wa timu ya Pamba, kama tunavyojua hivi sasa timu ya Pamba inamilikiwa na halmashauri ya jiji la Mwanza. Nini ushauri wako? Kama tunavyojua timu ya Pamba iliporomoka daraja, imetimilika miaka 23, imerejea kunako ligi kuu. Nini ushauri wako kuhakikisha timu ya Pamba inarejea na kuwa tishio kama miaka ya nyuma?
Ninaomba kwanza tupate mwalimu ambaye anaweza kufundisha vizuri, halafu niwaombe wachezaji wakubali kufata ushauri wa mwalimu wao, na naomba wachezaji wawe na moyo wa kurudisha ile hadhi na sifa ya timu ya Pamba kwetu hapa Mwanza. Viongozi, naomba tafadhali, riziki inayotakiwa kuwapa wachezaji wapeni. Sasa hivi mchezo ni pesa. Kwa hiyo naomba kwa namna yoyote ile muwaheshimu wachezaji, muwape nafasi ya riziki yao ili wacheze kwa moyo na watufurahishe sisi watazamaji. Kama sisi wazee tunapenda historia ijirudie.
Tunakwenda Pamba Day Agosti 10, 2024. Zungumza na wanamwanza, wanakanda ya Ziwa na hata Watanzania kwa ujumla, ikiwezekana Afrika na dunia. Unawaambia nini kuelekea siku hiyo?
Nawaambia hivi, watu wa Mwanza, kumekucha, nyumbani kumenoga, nyumbani kumependeza, timu yetu imeanza upya. Msifadhaike, anzeni kwa moyo mmoja, mjue kwamba Pamba inakuja kwa moto ikilingana na nyakati za michezo ya wakati huu. Imesukwa upya, inapendeza. Njoni muishangilie, njoni muipe moyo, njoni muwaonyeshe watu wa Tanzania kwamba kumbe Pamba bado tunaipenda kwa sababu inabeba jina la Pamba ambayo ilikuwa ni zao, wengine limetusomesha, wengine limetupa maduka, wengine limetupa utajiri. Kwa hiyo ni jina ambalo tunatakiwa kulienzi kama tulivyokuwa tunalienzi kwenye miaka ya 90.